Mtazamaji wa chaneli yetu, leo tena bwana, tumepata nafasi ya kuja kuongea na mtumishi wa Mungu Prophet IPM. Tutakuwa na maswali mengi mengi, na kubwa leo ni kuhusiana na ile sadaka ya kuchinja ambayo watu wamezoea kuiita kafara, ambayo imekuwa na maneno mengi sana. Lakini leo mchungaji, tutaongea mambo mengi kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifananisha kwamba sisi watu wa Kristo ambao tunafata mambo ya Kristo, ambao tunamfuata Kristo, kuchinja sio sehemu yetu. Watu wakasema ni kwa sababu ya historia ya mchungaji kutoka kwenye dini yake. Watu wanasema dini yake, lakini nimekuja kujua kwamba wanachozungumzia ni Uislamu. Wewe ni Muislamu au ulikuwa Muislamu au imekuwaje kwaje kuhusiana wewe na Uislamu?
Kwanza nashukuru kwa swali hili ambalo limekuja kwangu moja kwa moja, kwa sababu si swali la mtu mmoja, ni swali la watu wengi sana. I was a Muslim kweli, lakini Mungu alinipa neema ya kupata wokovu. So right now nipo ndani ya wokovu, niko ndani ya Kristo Yesu. Lakini utata unaokuja kwa watu wengi ni kwamba kuna dhana ambazo watu wanazo. Watu wengi sana waliotoka kwenye Uislamu na kuja kwenye Ukristo, badala yake huwa kuna kuaga na chuki. Yaani kuna mitazamo fulani ambayo wao wanataka kuiona. Yaani Mkristo leo ile ya kuamini kwamba wewe ulikuwa Muislamu, unabidi utukane Uislamu. Unaelewa? Umtukane Allah Subhanahu wa Ta'ala, umkashifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukashifu maswahaba zake, ukashifu maimamu, ukashifu viongozi wa dini ya Kiislamu, ukashifu Uislamu kwa ujumla, uikashifu Maka. Hapo sasa unaonekana huyu kweli katoka. Naelewa vizuri. Lakini mimi IPM, kila mtu ana wito wake. Kuna namna Mungu mimi alivyoniita, kuna namna Mungu mimi alivyonifundisha. Mimi sijafundishwa chuki. Sijafundishwa chuki. Na sijawahi kuona faida yoyote ya mtu ambaye ana chuki kuionyesha hiyo chuki au kuifanya hiyo chuki kwa mtu mwingine akafanikiwa. Kwa hiyo ningependa niwajibu tu wote ambao wananifuatilia duniani kote, kwa sababu huu ujumbe unakwenda duniani kote. Huwezi kupanda juu kwa kumtukana aliye juu, wala huwezi kuwa msafi, huwezi kutoka kwenye uchafu kwenda kwenye usafi kwa kumtukana aliye msafi. Kwa hiyo mimi sina haja ya kutukana Uislamu, haujanikosea kitu. Sasa ni utukane wa nini? Ni ukashifu wa nini? Kwa hiyo kama mtu ataudauti wokovu wangu, ataudauti Ukristo wangu kwa sababu situkani Uislamu, sikashifu Uislamu, siongelee vibaya Uislamu, basi mimi ningependa audauti hivyo, kwa sababu mawasiliano ya mwanadamu na Mungu yako ndani ya moyo. Moyo wangu mimi ndo najua, Mungu ndo anajua mimi ni wake au sio wake. Kwa sababu tukitaka kwa matendo yako, matendo ambayo itabidi mimi niwafurahishe wao, mimi nayaona sio mazuri. Haya, nikitukana Uislamu kaka, uone nimemtukana rais wangu Daktari Samia Suluhu Hassan. Uone nikiutukana Uislamu nimemtukana Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uone nikiutukana Uislamu nimemtukana kamishna wa magereza Bwana Ramadhani. Nimemtukana baba yangu waziri. Uone nikiutukana Uislamu nimetukana Waislamu wote Tanzania na duniani kwa ujumla. Inanisaidia nini mimi? Au inawajenga kitu gani ambacho watu wangu au wafuasi wangu au wanaonifuatilia wanajengeka kiroho mimi baada ya kuukashifu Uislamu au kuutukana Uislamu? Kwa hiyo hiyo mentality, hiyo dhana nilionayo na hayo mawazo nilionayo na hii njia ninayoipita ni mpya kwa watu wengi. Njia ambayo wao ingekuwa nzuri ni njia ya kwamba nimetoka kule, niko huku, narudisha mawe kule. Hii hapana. Hiyo ni baina yangu mimi, wokovu ni baina yangu mimi na yule aliyenitokea na yule aliyeniokoa. So hakuna sababu kwa sababu nimetoka kule basi nifanyaje? Nitukane Uislamu. Kwa hiyo mimi wito wangu si kutukana. Wito wangu sio kukashifu, kukandia imani ya mtu mwingine. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Baba yangu waziri alinifundisha siku moja, akanambia usitafute maadui kwa nguvu, tafuta marafiki kwa nguvu. Sasa kuna haja gani ya kutafuta uadui kwa watu kwa nguvu, wakati kumbe unatakiwa nguvu hiyo uitumie kutafuta watu wema kwa nguvu? Utafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote ambao huo utakatifu hapana mtu atauona asipokuwa nao. Kwa hiyo mimi IPM naponzwa na hicho kwamba nilikuwa Muislamu, right now niko katika Ukristo, lakini siutukani Uislamu. Kwa hiyo huyu bado vuguvugu, huyu hajaokoka huyu, unaelewa vizuri? Huyu sio mwenzetu huyu, lakini si kweli. Sio kweli. Sasa mimi nahudumia watu wote. Wako Waislamu wanakuja kwangu, tunakaa chini tunaongea hivi mmoja mmoja. Wako Waislamu wananifuatilia kwenye social media zangu, naona kabisa majina ya Kiislamu na wengine wanajiintroduce, bwana mimi ni Muislamu lakini nakubali mafundisho yako na yakubali mahubiri yako 100%. Hasa nikiwatukana watanisikiliza? Wakinitukana watatamani hata kusogea kwenye kiti kukaa na mimi kwa tuzungumze. Kwa hiyo mimi IPM, hiyo ndo mentality yangu, hiyo ndo akili yangu. Siko kwa ajili ya kutukana imani ya mtu mwingine, dini ya mtu mwingine. Heshimuni imani za watu wengine, au sio bwana? Kama wewe umeokoka, umeitwa na Mungu kweli, hubiri injili ya amani. Yesu wa amani atawaokoa hao watu. Kama umeshindwa kuhubiri injili ya amani, ukitukana ndo nini kitakachotokea? Huyo ndo IPM.
Okay, ile practice ya uchinjaji inaonekana ni wewe, sio mpya kivyo, lakini ni wewe ndo ambaye unakuja kuirudisha kwenye Ukristo, kwa sababu Wakristo wanaamini kwamba baada ya kuzaliwa Yesu Kristo akaja kafa msalabani, ile ndio ilikuwa kafara, kwamba kabeba akakubali kubeba laana yetu itoke. Ndio maana kuchinja kukaisha hapo. Kwa hiyo tunatoa sadaka zingine, sio sadaka za kuchinja wala sadaka za kuteketeza. Hii hapa IPM sasa ndio hii inakuja kuhusishwa wewe na Uislamu. Tuzungumzie hii kwenye Ukristo. Wewe unaitoa wapi kwamba uitumie sasa hivi? Na wewe ni Mkristo, wewe unafata Kristo. Tunajua wewe sio wa Musa, wewe ni wa Kristo, wewe sio wa Ibrahimu, wewe ni wa Kristo. Maanake Kristo alikuja baadaye, baada ya hao manabii wengine ambao walianza mwanzo.
Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni rais wa Tanzania au sio rais wa Tanzania?
Alikuwa rais.
Alikuwa rais wa Tanzania. Picha yake inatumika kwenye ofisi zetu.
Kwa sasa huwezi kuikuta juu, lakini utaikuta kwamba ipo.
Utaikuta picha ya Mama Samia, wengine wameweka picha ya Nyerere. Uwepo wake una umuhimu katika maisha ya Tanzania.
Yes.
Kazi zake zina umuhimu katika maisha ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yule ni muasisi, si ndio? Huwezi kumtofautisha Ibrahimu na Yesu. Otherwise hayo maandiko unayasoma unavyotaka wewe. Huwezi kumtofautisha Musa na Agano Jipya. Kwa nini utofautishe? Mungu ni yule yule, neno ni lile lile. Anasema kitabu cha Mathayo sura 5, anasema yatapita mambo yote. Hayo maneno aliyaongea Yesu. Anasema mbingu na ardhi. Ningezungumza Kiarabu ningesema alladhi lahu mulku samawati wal ardh, kwamba yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi. Sasa anasema yatapita mambo yote, mbingu na ardhi vitapita, lakini herufi moja ya neno hili haitaondoka kinywani mwenu, haitaondoka. Sasa kama Yesu mwenyewe anasema herufi moja haitaondoka, wewe ni nani unaondoa? Nani amekupa mamlaka ya kuondoa? Mimi ni kweli ni mhubiri wa kwanza kufanya hichi kitendo cha kuchinja, nakubali na nakiri, na I feel proud kufanya hivi kwa sababu sio dhambi. Sijavunja katiba ya nchi, sijavunja katiba ya Ukristo. Ninafanya baba yangu wa imani alichokifanya. Nani baba yetu wa imani?
Ibrahimu.
Ibrahimu. Unakiri, unakubali baba yetu wa imani ni Ibrahimu? Sasa kama baba yetu wa imani ni Ibrahimu alifanya, mimi kuna dhambi gani kufanya? Sichinji mguu wa binadamu mimi, nachinja mnyama kama baba yangu Ibrahimu alivyofanya. Utata unakuja wapi? Maandiko anasema kwa vile Mungu alikwisha kuona toka zamani kwamba Mungu atawahesabu haki mataifa kwa imani, na mwenye haki ataishi kwa imani. Alimhesabu Ibrahimu kuwa haki kwa imani, ili mataifa pia waipokee ile ahadi kwa imani, ili warithi baraka za Ibrahimu kwa imani. Katika Agano Jipya anazungumziwa Ibrahimu kwamba sisi ni warithi. Hakuna Mkristo duniani anayenipinga kwamba Ibrahimu sio baba yetu wa imani.
Wote duniani wanaamini Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Na katika Agano Jipya inathibitisha kwamba sisi kuna baraka tunaotakiwa kuipokea kutoka kwa Ibrahimu kwa imani. Imani ipi sasa? Moja ya imani ambayo Ibrahimu anapaswa kuigwa, Mungu alimwambia Ibrahimu, mtoe mtoto Isaka, mtoto mmoja, huyo huyo jicho, hana mwingine, akiwa na miaka 100, mke wake akiwa na miaka 70. Then Ibrahimu akakubali, akamchukua mtoto, kuni, moto, kisu, wakapanda mlimani. Walipofika mlimani, Ibrahimu ananyosha mkono hivi, anataka kumtoa mtoto wake kafara, anataka kumtoa sacrifice. Mungu anamwambia, malaika wa Mungu, usimzuru mtoto. Alipoangalia pembeni akamwona kondoo, akaenda akamchukua kondoo akamweka juu ya kuni, kisha akamchinja, akamtolea Mungu kondoo, akamtolea Mungu mnyama. Nini Mungu alisema? Mungu akamwambia, sasa Ibrahimu, hakika wewe unaniamini. Kwa hiyo la kwanza, tunapotoa sadaka hizi ngumu, maana inaitwa sadaka ngumu, tunapomtolea Mungu sadaka kama hizi ngumu, ni ishara ya sisi kumwamini Mungu. Yaani wewe kumwamini Mungu sio kusema kwamba unamwamini Mungu kwa maneno. Kumwamini Mungu ni kuwa tayari kufuata maagizo yake au kutaka chochote kwako na ukawa tayari kukifanya. Akodi na Ibrahimu alichoambiwa na Mungu kwamba wewe unaniamini mimi, mtoto wenyewe ni mmoja, una wewe mtoto mwenyewe umehangaika naye mpaka miaka 100 ndio unampata, then nimekuomba unanipa huyu mtoto, umekubali kunipa, basi wewe kweli unaniamini mimi. La kwanza ni imani. Tunamtolea Mungu kwa sababu tuna imani na yeye. La pili, Mungu akamwambia nitakuongeza, utakuwa tajiri, nitautanua utajiri wako, yani nitaongeza utajiri wako. Kama mtu ataweza bahari ndo ataweza kuhesabu utajiri wako. La tatu, ili aitwe baba wa imani Ibrahimu ilibidi ajaribiwe kwa kiwango kile. Musa sio baba yetu wa imani. Yesu Kristo sio baba yetu wa imani. Hakuna andiko linasema hivyo. Baba yetu wa imani ni mmoja, Ibrahimu ndiye baba yetu wa imani. Kachinja. Mimi IPM sijaleta kitu kipya. Mimi nafuata yale ambayo yameandikwa. Kwa nini tuache? Na tunachinja kwa sababu ya kutaka baraka za Mungu ziongezeke. Si kwamba tunachinja kuidharau damu ya Yesu. Matumizi hapa ndio tunahangaika hapa na matumizi. Usalama wa taifa, sawa? Ana nguo zake. Huwezi kumkuta usalama wa taifa, labda itokee tu, of course kuna wakati fulani unafanyaga vitu fulani, lakini huwezi kumkuta usalama wa taifa. Yuko kituo cha polisi anafanya nini? Eti naye anaandika maelezo, ilikuwaje mkagongana? Eleze. Hapana. Huwezi kumkuta mwanajeshi yuko immigration, lakini wote ni wanajeshi, wote ni maafisa, lakini vitengo tofauti. Huwezi kumkuta afisa wa immigration anaita magari barabarani hivi, labda itokee emergency, anaweza akafanya hivyo, lakini itokee emergency. Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu ni Mungu wa utaratibu, kaweka utaratibu. Kwa hiyo Mungu utaratibu kwa Ibrahimu, ili mtu aongezeke kiuchumi, ili mtu aongezeke katika baraka za kimwili, chinja, unaongezeka. Ile nyama unaichukua unakwenda kuwapa masikini na yatima. Alifanya hivyo Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Daudi, Yoshua, manabii wote wa kale na makuhani wote wa kale walichinja, wakimfuata baba yetu wa imani Ibrahimu. Sasa swali linakuja, damu ya Yesu je? Si ndio tunaangukia hapo? Damu ya Yesu je? Mimi siikani damu ya Yesu, wala siidharau damu ya Yesu, na iheshimu damu ya Yesu, lakini damu ya Yesu ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Kama damu ya Yesu ingekuwa inatufanya sisi wa Kristo tupate baraka za kimwili, makanisa yote watu wangekuwa na maisha mazuri. Kwa nini wananyweshwa mafuta? Kwa nini wanafanyishwa vitu vingine vya ajabu ajabu? Kaka, shida hapa ni mapokeo.
IPM naonekana katika hili swali imekuwa na utata kwa sababu ya mapokeo, kwamba mbona mzee fulani hakufanya, si ndio? Mbona mzee fulani hakufanya? Mbona muasisi wa imani hii hakufanya? Hapana, kutofanya kwake yeye hakuna maana kwamba tusifanye. Yeye sio Biblia. Sisi tunafuata Biblia. Elewa vizuri? Sisi tunafuata Biblia. Yule shehe wa Maka yule akiasi leo akasema, jamani, Muhammad sio mtume, atatolewa nje, atapigwa bakora, unaelewa vizuri, atafukuzwa nje kwa sababu yeye ni shehe wa Maka, ndo apindishe kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Atatolewa, atatupwa. Kuanzia leo wewe sio shehe wa Maka, toka, atawekwa mwingine. Kwa hiyo kutangulia au kuwa kiongozi mkubwa kwa sababu hukufanya hivyo vitu na unaenda nje na kinyume na maandiko, haina maana kwamba wewe sasa ndo tunataka tukufuate wewe kwenye kila kitu. Hapana. Hii ni revelation niliyoipata ya mwendelezo. Listen to me very carefully. Hii ni revelation niliyoipata ya mwendelezo ambao alikuwa anaufanya nani? Baba yetu wa imani Ibrahim. Sio kitu kipi ambacho mimi nimejitungia tu. Nilikueleza last time. Nimekaa miaka 10 na discuss hichi kitu kichwani mwangu. Na tafakari hichi kitu. Na kisoma hichi kitu. Mtu anakuja bro anakuambia IPM, nataka mimi nifanikiwe. Biashara zangu haziendi, nifanyeje? Fungu la 10 natoa. Sadaka ya shukurani natoa. Rimbuko natoa. Meza ya Bwana nakunywa. Sizini, mimi ni mwaminifu kwa mke wangu. Kila kitu nafanya. Kanisa nimejenga. Hospitali ya kanisa nimejenga. Shule ya kanisa nimejenga. Gari ya mchungaji tumenunua. Gari ya mama mchungaji nimenunua. Lakini mbona mimi masikini? Nifanyeje? Wewe unaweza kumjibu mtu kama hivyo? Unataka nimwambie haya chumvi, nimdanganye? Unafuatwa na mtu ni mkubwa anakuambia IPM, nipe kanuni za kufanikiwa. Unataka nimpe kitambaa? Wakati najua Ibrahimu alipotaka kuongezeka alichinja mnyama, Mungu akamwambia sasa na kuongeza kiuchumi. Shida ni mapokeo. Yesu alipingwa bro. Maandiko anasema walimkuta anakula na kunywa na wenye dhambi. Kipindi hicho uruhusiwi. Mwenye afya hahitaji daktari, anawajibu, sikuja kwa watu wema bali wenye dhambi. Zamani wao walikuwa wanakaa wao wenyewe wanajihesabia ni wao ni watakatifu. Yesu alikaa na malaya. Yesu alibusiwa na malaya. Wapelekee duniani wakayasikia haya. Yako ndani ya Biblia. Maandiko anasema yule mwanamke kahaba alipokuwa akizunguka, Yesu akihubiri mjini na vijijini, akamshika bega. Yesu akamshika bega malaya. Askofu wako anaweza kwenda Bamaga pale akamshika malaya bega. Kila mtu ana wito wake hapa duniani. Kila mtu ana wito wake hapa duniani. Ndio maana na kauli yangu huwa anasema tuwape watu muda. Leo Maks Media hafai, kesho atafaa. Leo Simulizi unafaa, inawezekana kesho usifae. Tuwape watu media, tuwape watu nini? Muda. Maandiko anasema Yesu alipokuja hapa duniani, maandiko anasema Yesu akamgusa malaya bega. Watu wakasema, he, huyu ni ndo mnayemsifia ni mtumishi huyu? Anamgusa malaya bega. Mzee mmoja akaondoka, akaambia tuondokeni, sio kusikilizwa huyu. Akamwambia kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzie, wote watatumbukia shimoni. Simeoni akamwalika Yesu kwa chakula cha jioni. Alipomwalika Yesu kwa chakula cha jioni, yule dada akaja. Alivyokuja akakaa chini ya miguu ya Yesu, akaanza kulia machozi yake. Kwanza akambusu Yesu. Kahaba anambusu mwana wa Mungu. Hivi unanielewa mwandishi?
Kuelewa hapo.
Malaya anambusu mwana wa Mungu.
Anambusu
Kaiweke yani pale kwenye nani pale juu, yani kaiweke pale, mnahitaji nyinyi wenyewe.
thumbnail. Thumbnail title.
Kwenye title pale headline, si ndio? IPM athibitisha malaya ambusu Yesu. Wantukane vizuri. Malaya anambusu Yesu. Maandiko yanasema akambusu Yesu. Akachukua, alikuwa na kichupa cha mafuta ya gharama, akaanza kumpaka nywele. Yesu anapakwa nywele na malaya. Maandiko anasema yule malaya akalia kwenye miguu ya Yesu. Machozi yake yakajaa kwenye miguu. Nywele za yule dada, sio wigi, nywele original. Akaanza kufuta miguu ya Yesu. Simeoni akasema, laiti mtu huyu angekuwa nabii, angejua Dhambi, uasi, ubaya, umalaya, ukahaba, udangaji na dhambi alizonazo mwanamke huyu. Kwa hiyo muda wote yule dada kahaba anafanya vile vitu kwa Yesu, huyu Simeoni na mitume wote wanahisi labda Yesu hajui yule dada ni dada gani, au alikuwa anafanya kazi gani, au ana ubaya gani, au ana uasi gani. Yesu akumfukuza, Yesu akumpiga, Yesu akumwambia usinisogelee. Angalia upendo huu kaka, mbona vifundishwi hivi? Kazi kunyosheana vidole tu, pepo wewe utakufa. Angalia huyu, si ndio mnasema ni Yesu huyu? Kwa nini msiige haya aliyoyafundisha? Kwa nini msiige haya aliyoyafanya kwa jamii, ili tuweshe huu upendo kwa watu wasiofaa, kesho na wao wafae? Alikuja kwa waliopotea, ndo hawa sasa. Wewe ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, shehe, padri, mtu yeyote. Si tumetumwa kwa watu wasiofaa, tuwarekebishe, tuwatengeneze wafae. Tukiwatenga inakuwaje? Maandiko anasema Yesu hali ya kuwa akiwa anajua moyoni wanayoyawaza, akawaambia Simeoni, sikiliza, mimi nilipoingia hapa hukunipa maji ya kunawa, lakini mwanamke huyu ameniosha miguu yangu kwa machozi. Simeoni, nilipoingia hapa hukunipa mafuta nipake nywele zangu, lakini ona mwanamke huyu amenipaka mafuta nywele zangu. Hukunibusu kwa busu takatifu, lakini Simeoni, mwanamke huyu toka nilipoingia hapa amenibusu. Upendo mkubwa alionao yathibitisha, ijapokuwa alikuwa na dhambi nyingi, amesamehewa. Maana atakayeshukuru kwa kidogo atashukuru kwa kikubwa. Ni bora ukae na mtu mwenye dhambi. Mimi IPM nasema tena, ni bora uishi na mtu mwenye dhambi lakini ana upendo, kulikoni kuishi na hawa wanaojifanya wanajifanya watakatifu alafu ndani wamejaa na roho za paka na roho za chui. Mimi sijakulazimisha wewe kaa na watakatifu wako, lakini mimi IPM nasema ni mara 10 ukae na mtu ambaye sawa anafanya matukio ambayo sio mazuri, lakini roho yake ni roho ya upendo kwa watu. Huyu ana uwezo wa kubadilika. Hayo si madhaifu tu. Mtu anaweza akaacha pombe muda wote, mtu anaweza kuacha kuvuta bangi muda wote, mtu anaweza kuacha umalaya muda wote. Hizo si ni tabia tu. Muda wote mtu anaweza akaziacha, lakini ni bora, mi IPM nasema ni bora uishi na mtu mwenye upendo kuliko ni mtu ambaye anajifanya mtakatifu alafu roho yake iko hivi. Na hawa ndio wamejaa kwenye makanisa, hawa ndio wamejaa kwenye misikiti. Chuki namna hii muda wote, hafai yule, motoni motoni. Huo moto umeutengeneza wewe, uliuunda wewe, uliuchochea wewe. Yuko aliyeuchochea huo moto na anaona, anajua hawa ni viumbe wangu. Ndio maana wanatumwa manabii, wanatumwa wachungaji, wanatumwa mashehe, wanatumwa maulama kufanya dawati ilallahi, kuwaeleza watu kwamba mambo hayo hayafai, mrejeeni Mwenyezi Mungu. Tuwape watu. Nimeongea kwa hisia sana brother.